Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO. Real name is Samson or Eric here. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Road to 11K subscribers here. So guys, there's this movie yenye nimekuwa nikiwatch last almost 3 days ago, yeah. Hii movie ya Wrong House. Yeah, hii movie ya Wrong House ya Chinga Media. I think ni Chinga Media. Yeah, Chinga Media ni movie yao, yeah. So Wrong House, this movie imekuwa tu like, imekuwa ikini inspire. Like hiyo movie ina a lot of lessons you can learn from it, yeah. So nimekuwa nikiwatch hiyo movie, then I've been imagining about real life, yeah. For real, if you are a content creator somewhere and you feel like which type of content you can do and you got a camera, uko na camera na unajisikia kupiga content, mi ningekushauri tu utoe my episodes, yeah. This kind of movies zinaendanga viral haraka, alafu plus you'll excel haraka, yeah. People will get to know you haraka haraka kuliko being a musician. Kukuwa musician saa zingine ni ngumu juu, my friend, hebu imagine you are a musician na ngoma zako haziendi viral, You'll just feel like giving up. Utaona tu ni kama unaonewa, yeah. So kuna hiyo movie ya Wrong House. Wrong House is a sweet movie. It's just a wow, just yeah. So kwa wenye hawajaona hiyo Wrong House, naweza waelezea like in a summary, then I tell you the kind of lessons nimepata hapo, then how it inspires me as a young content creator, yeah. So tukianza na movie ikianza, inaanza jamaa akiwa ako RK, anaitwa RK. RK akiwa ako kwa class, yeah. There's kind of trip they have organized as campus students. They are going to visit somewhere, unaona? Wanaenda kutembea huko somewhere huko, sijui ni wapi, ushaona? Yeah. So wana ako kwa class, wenzake wanamgoja kwa basi, yako kwa class, alafu anaota hiyo safari itakuwa mbaya ama something bad will happen at the end. But sasa hajui vile ataji explain kwa wenzake mpaka wamuelewe, because he tried to tell them that let's not go, yeah, tusiende, hiyo safari ni mbaya, but unfortunately they didn't want to listen to him, yeah. So akamwambia wewe acha mambo yako sijui nini. Na in this movie RK acts as someone with some supernatural powers. I don't know supernatural powers, but he's guided by Rosary. If you know Rosary, ile kitu ya kuvaa kwa shingo, yeah, inakaa kama ile chain yangu yenye mimi navaanga, kuna msalaba hapa ya Wakatoliki, yeah. So hiyo ndio ilikuwa inamguide. So they decided not to listen to him. Wakapanda gari wakaenda. Sasa wakiwa safarini, wakiwa njiani wakafika mahali kuna boundary imeandikwa no wrong house. Kumeandikwa wrong house huko mbele, but akamwambia wenzake, hapo kumewekwa ile, kuna zile kamba zinawekangwa kama kuna accident zile kwa barabara zenye no exit, kitu kama hiyo. I think no exit ama danger ahead, kitu kama hiyo, yeah. So kulikuwa kumefungwa hiyo kamba, wakaambiwa juu hii njia imezibwa tusipitie hapo, let's use another route. But wale wenzake ni washindani, akamwambia ah, wacha kata. Mwingine akaenda akakata hiyo kamba, wakaingia huko kwa kumeandikwa wrong house. So the problem started from there. Wakiwa hapo wameingia hivi, wakasikia katoto kanalia kwa msitu, unaona, katoto kanalia kwa msitu. So they decided to go and help the child. Wakaenda wakajaribu kukasaidia katoto, wakachukua wakapanda nako gari. Kupanda nako gari mbele, wakakutana na nyanya yake huko katoto. Huyu nyanya yake yako katoto akawa anawatishia anawatokea tokea all of a sudden. Then kuna vile waliona huyo nyanya yake wakapiga nduru. After kupiga nduru, like they screamed. After kuscream, Wakatokezea kwa hiyo nyumba ya wrong house hapo ndani. So this is wrong house. Hapo wrong house, they were at first, they were at, I think 8, 8 9 up, yeah. So how did wrong house happened? Yani hii wrong house ilitokea aje, like ilianza aje mpaka ikakuwa wrong house? So there's this one person mwenye alikuwa ako in contract, like no, in partnership na mtu mwingine, wana own nyumba fulani kubwa, but akageuka mwenzake akamuua, unaona? Yeah, akamuua. Sasa alivyomuua huyo mwenzake, sasa ndo akawa anaingia kama msuku, not msukule, kama kighost fulani, kinyonyo fulani cha hiyo nyumba. Akawa pia yeye anaua watu, anataka damu until when atapata damu ya mwenye alimuua, unaona? So the washindani boys wakawa hapo ndani, but wakawa wanakufa mmoja mmoja, one after one, one after one, one after one, one after one, wanakufa, wanakufa, wanakufa. Cut the story short, wakasonga hivyo, kukawa kuna jamaa mwingine hapo anajiita Benly. Benly akakuja akaambia watu, ARK ni ndio mchawi mwenye anaua watu, so let's part away from him, yeah. Tujitegemee kivyetu, tuone vile tutatoka hapa kwa hii wrong house. Wakaenda, RK akawadanganya danganya, wakakufa kufa wengi. RK pia mpenzi wake akapotea for some time, then mpenzi wake alipopotea akakuja anashuku RK ndo amepoteza. No, Benly mpenzi wake alipopotea akashuku RK ndo amempoteza ama like yeah, akaenda akadanganywa na kinyonyo. Ukiwatch hiyo movie yote utaona, yeah. So akakuja akagombana na Ben na RK. Benly mwanzo kuna time alipiga RK gongo, RK akakufa. All of a sudden RK akafufuka cause there was this work yenye alikuwa anafaa kusaidia huyu jamaa, huyu mganga. Kuna mganga kwa hiyo story mwenye alisaidianga yule jamaa kupata mali. Haya, on the other side kuna usaliti pia huku kwa bibi ya RK, bibi ya huyu kibonge mwenye aliuana huko na rafiki yake, yeah. So the whole story ilienda hivyo mpaka wakakuja wakasaidiwa na huyu jamaa mwenye alikuwa ana own hiyo nyumba, yeah. So what does this story teach us? Inatuteach kwamba never entertain marafiki wasaliti, yeah. Iko na full of betrayals hapo ndani. Then kitu ingine, we should depend on God only. Only God knows your future, yeah. So beside being young ama being small or being ama hata ukuwe na kitu kidogo aje, just shukuru Mungu and work hard for you to become greater one day, yeah. That's why unaonanga mi sina tamaa na mambo makubwa. I just know that when my time reaches, only God will prove other people's wrong, yeah. So movie ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, kina Benly walikuja wakatolewa huko and they were saved, yeah. RK akaprove kwamba there is a living God, yeah. So we should only, only depend on God. Kuna wenye walitegemea hirizi. Haya, kuna wengine inatufunza tusikuwe na tamaa ya wanawake, like these guys are there. So kuna huyu jamaa mwenye alikuwa akitembea anaona wasichana huko wakiwa wanacheza huko chini ya ghorofa, anawatamani, anataka kulala nao, ushaona. But at long last alikuta this is vanity, yeah. Cause alipenda starehe sana, tusipende starehe sana, yeah. Then kitu ingine yenye nilijifunza hapo ni like the devil is real, yeah. The devil is real. Usifikirie ati devil hayuko, devil yuko, yeah. Otherwise guys, sahii naendelea kuwatch ingine hapa inajiita Boss Mchawi, and I will bring a recap, yeah. I think, should I call it recap, should I call it short film, yeah, ama short recording, yeah, whatever. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. My name is BOSSMTOTO from Ukunda Diani. I had to record this in my house, yeah. So keep subscribing, keep following on TikTok, on Instagram.
Tutakutana huko, yeah. Thank you guys. Goodbye. Nawapenda sana. Tukutane kwa next episode ya Boss Mchawi. Yeah, I'll bring recaps. Thank you guys. Mbarikiwe, nawapenda sana. Comment down there na uende watch hiyo movie. Hiyo movie ni nzuri. It's such a sweet, sweet movie. Yeah. Goodbye. Hello guys, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani. Yeah. My real name is Eric Musyoka Kitongu. Yeah, Eric Musyoka Kitongu. Yeah. Those are my real names. Thank you for following me on TikTok, on Instagram, on YouTube. Tunaona subscriber wanasonga daily. We are heading 10.5K subscribers. Yeah. So thank you guys for all that. Yeah. So guys, there's this another movie zenye nimewatch nimemaliza jana. Yeah, I've watched it within a period of 2 days, I guess. Yeah. Iko na episode 18 episodes, not 18, 28 episodes. Yeah. So it's a bongo movie in fact. Yeah, inaitwa Boss Mchawi. Boss Mchawi. Yeah, Boss Mchawi, yeah. So I just want to give a recap of what Boss Mchawi entails, everything. Kama in case hujawatch hiyo movie, unaweza enda ukasearch hapo kwa hiyo account, kwa hiyo YouTube, uende search Boss Mchawi, then watch all of it. In case you want a recap, I can just give you some brief knowledge of what is entailed in that Boss Mchawi movie. Yeah. So before we continue, just subscribe to my YouTube channel, continue pushing my account. Inshallah, tutasonga. Yeah. So guys, let's go on. So Boss Mchawi inaanza watu wako kwa inaanza bosi ako kwa ofisi yake, then all of a sudden anaongelesha wafanyikazi wake, like anatokezea kwa ukuta, akitokezea kwa ukuta anaongea na wafanyikazi wake, like some acts za some witch acts, zile matendo za kichawi chawi, yani I guess mna understand. So there's this girl called RK. Yeah, Boss Mchawi alimwajiri. So after kumwajiri hakumwambia what the company does and all sort of those things, unaona? Yeah. So RK akaajiriwa hapo, then at the end of the month akawa anataka kwenda kutembelea mama yake. Akaambiwa, "I'll just pay you, just go to my drawer, you will see some money on the drawer, that's your payment of this month." Yeah. CRK akaenda akachukua pesa akabambika, akaenda akaachia mama yake. I think it was a payment of 1 million. Yeah. It was a payment of 1 million. So RK akaenda akachukua pesa akaenda kwa mama yake, akamfanyia shopping, akapewa gari pia ya kampuni, akaenda nayo. No, it's not ya kampuni, ilikuwa ni gari amehire. Yeah, I guess alihire gari. So akaenda nayo kwao. Then his mama noticed that there are some fishy things that are going on in his life, kwa sababu alimshuku akamwambia, "Hey, hizi pesa zote umetoa wapi mwanangu?" RK akasema, "Mama, tumia ya pesa, pesa iko, pesa ni uchafu siku hizi, eh? Nimeajiriwa na kampuni kubwa." So after that akaaga mamake akarudi town. Okay, now that's not the sweetest part of the movie. The sweetest part of the movie ni inaanza pale RK alivyokuja not RK, hapa katikati kuna yeah. RK alikuja akaenda akawa ametulia kwa nyumba, then mfanyikazi mmoja, kuna mademo wawili wako hapo kwa reception, yeah. Mmoja akakuja kumkatia RK, akakuwa anamtongoza, anataka kulala na yeye, some sort of things, you know girls wakiwa na plan zao, yeah. But the first girl failed, alifail kwa sababu alifukuzwa, yeah.
So after alifukuzwa akakuja kuelezea mwenzake, mwenzake akajibebisha bebisha, akakubaliwa na RK, wakakuwa wana date, wana date, wana date, wana date, yeah. So tuachane na mambo ya kudate, tufike huko kwa boss. So at the other hand, unaona boss akiwa na mtu fulani amekuja kuomba kazi. Yeah, ni siku ya kutoa kafara. So kuna mtu amekuja kuomba kazi hapo, anakuja anaambiwa, "Okay, kazi ipo, but you got to sign this contract papers." Yeah, akapewa paper ya contract. So the contract inasema kwamba wewe umekubali kumtumikia Lucifer, ya kitu kama hiyo, na alama za 666, na utakuwa unatoa kafara za kila mwaka, I don't know, kitu kama hiyo, yeah. So the person akasoma hiyo contract akaona, "Hey, this is about Lucifer." Akasema, "Mama, I won't sign this." But who is that boss mchawi? Boss mchawi akamwambia, "You have to sign." The guy refused, refused, and then he was killed. Yeah, hiyo kafara ikatolewa. Then mwingine hapo kando akasikia mwenzake akipiga nduru kwa ofisi, akawa anataka kutoroka, akatokezea hapo, bosi akatokezea kwa mbele ya mlango, akamwambia, "We unaenda wapi? Chenye umesikia ukiache hapa." Wakaenda, huyo jamaa akatoka, akitoka akitembea hivi, akawa anataka kuelezea mtu what he saw on the office, eti ofisi ni ya mchawi, sijui nini, kitu kama hiyo. But the boss mchawi came in, akakuja akampiga mawarning, kitu kama hizo. So achana na hiyo story sasa, tutoke huko. So tukiendelea endelea, tunaona boss mchawi na RK. Haya, boss mchawi akampatia RK document. RK alikuwa amechoka cause the girl mwenye alikuwa ana date, boss alimbaka. Yeah, alimuingilia kimwili in form of nyoka, akambaka. So the girl alikuja kucomplain kwa RK kwamba ako na mimba yake, but in real sense mimba ni ya boss, si ndio? Yeah. So RK ako na stress, akapewa document fulani ile ya contract assign, ile contract ya kishetani, akuje assign. Akiwa amesha sign ndo akaanza kupitia hiyo document, akaona kitu kama shetani, akasema, "I will never worship the devil." Akararua hiyo karatasi, akaambiwa, "For us to work well, you got to sign this contract." Jamaa akadinda, akasema, "Sita sign, sita sign, I won't worship the devil at all, at all, at all." Akawa ako na a very stick, yani ako na very strong strong decision ya kwamba I won't worship the devil at all and at all, at all, at all, I want to worship the devil. Haya, wakaendelea hivyo, ikabidi boss amemtumia vishawishi, akamtumia msichana, msichana akamuingiza kwa mambo ya ngono, alikuwa bado ni virgin the boy, then akatolewa ubikra. Haya, akaanza kukunywa pombe, akasonga mbali na Mungu hivyo, yeah. So ikaendelea hivyo, RK akawa ako mbali na Mungu, then akawa anapuuzia mama yake. Mama yake alikuja town kumtafuta hadi akaibua vitu hajampata, yeah. So tusonge hapo, tutoke hapo, tuende huko movie ikiwa inataka kuisha. Tunaona RK akiwa amepewa pombe, akalewa, wakawa baa, wakalewa, yeah. And the girl akawa analipwa pesa nzuri, yeah. So bosi sasa anataka kusainisha RK hii contract. Mchungaji kule naye akaona maono, akaambia mama yake RK tufunge na tuombe kwa ajili ya RK. Yeah. Wakafunga, wakaomba, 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 wakaomba. Haya, RK kule akawa amechanganyikiwa hadi akasaini ile contract ya mkataba ya mashetani. He had no other means isipokuwa tu kusign. Yeah, akasign. Now he was waiting for good things that will come after signing the contract. Yeah. So akapelekwa kuzimu. Tunaona wako kuzimu, wanaabudu shetani. Yule bosi mchawi akakula kiapo chake cha kifo. Then ikafika turn ya RK. RK naye kule unajua anaombewa. So RK is divided by two. Yaani kuna Kuna RK mwenye anaombewa kule na kuna kivuli chake ambacho kiko kuzimu, unaona? Yeah, so kivuli inafaa kula kiapo kikakataa. After kukataa wakawa wanataka kukidhuru, but kule maombi yamezidi, yamezidi, yamezidi. But RK stuck to his decision that he won't worship the devil. And the video and the season 1 ends like that, kwamba RK alikataa kuabudu shetani na yule mwingine alikula kiapo. We are waiting for season 2. Yeah. And that's guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Lessons learned, do not worship the devil. Yeah. In whatever circumstance, never worship the devil, always depend on God. Yeah. Alafu kitu ingine, when the deal is too good, think twice. Yeah. Si kila kitu, not everything good presented to you will be good to you. Yeah. Vitu zingine zinakuja na masharti. These contracts zenye tuna sign tunafaa kuangalia sana, hufai kusign tu. Yeah, you have to go through it. Know what you are signing for. Yeah. Usije ukasign mikataba ya shetani. Another thing is starehe. Tunafaa kuavoid starehe. Like the other first video, pia hii tunafaa kuavoid starehe and other lessons. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Let's meet in the next video. Nawapenda sana and keep subscribing. Yeah. Goodbye. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Road to 11K subscribers. Yeah. So guys, today my moods are very low. Yani sina mood kabisa. I just feel like just recording this video and then I just have a sleep. Yeah. Jana boss wangu amenikosea sana huko kazini, so I don't feel like I have those good moods. So guys, thank you, and I love you so much. Thank you for subscribing. Thank you for watching. You mean a lot to me, guys. Ni vile tu say I can't explain, but what you mean to me, it's very, it's crucial. Yeah. So thank you guys. So guys, nimerecord video nyingi huko nyuma and I thank God they are doing well. Mnakuwa mkiwatch, ziko na views mbili, zingine tatu, zingine 40, zingine 2K. So I just thank you guys. At least mnaonyesha hiyo love, and it's not easy posting videos and getting even 10 views. It's not easy. So by all means I should thank you. So guys, leo nataka tuongelee Baba Raila Odinga. Yeah, Baba Raila Odinga, this is a farewell tribute to Baba. Yeah. So sijai post about Raila Odinga, but today I just want to talk about the late Raila Odinga, hayati mzee Raila Odinga. Yeah. So Raila Odinga was a son to Oginga Odinga. Yeah. Son to Oginga Odinga, father to Fidel Omondi, and akona watoto kadha wa kadha. So Raila was born in Siaya and was a politician since the era of Moi up to now. Yeah. Amefanya kazi nyingi, amefanya vitu mingi. There's a time alifungwa, alishikwa jela, akaenda wakamuharass, wakamfinya vitu alimfinya. That's where his working style developed, yeah, after kutoka jela. So another thing about Raila Odinga is that Raila Odinga was the one to win the 2010 elections. I think it is 2010, yeah. Time Kibaki went and told the Chief Justice to swear him in as a president, but Raila has been winning all those. Yani tuseme tu kweli, Raila amekuwa akishinda hizo uchaguzi zote. Hadi ile last year Raila alishinda, but vile anaibiwa hata yeye mwenyewe hajui. Yeah. So guys, Raila has been working hard, amekuwa akisaidia Wakenya, and we are regretting, no, we are not regretting, we just thank God for his perfect time of taking Raila to go and rest. Yeah. You may be very good, and the Bible says when you are too good, God takes you up. Yaani ukikuwa mzuri Mungu anakuchukua mapema, ndio usiache kukuwa mzuri. Yeah. Only the wrong person are left in the world just to repent. So if you see yourself not dying soon, jichunguze.
Probably there's somewhere you are going wrong and God is giving you chances to repent. Yeah. So Raila Odinga fought for independence, of Kenyans, and baba yake pia alikuwa anafaa kuwa president but akapisha Kenyatta. Yeah. So Raila Odinga also involved himself with different parties. Alianza na ODM, akakuja akaanza na Ford, not Ford, NASA. After NASA akajiita Azimio la Umoja. Yeah. So all of them are just one chama, just changing its name. Yeah. Raila aliungana na watu wengi, kina Kalonzo Musyoka, kina Gideon Moi, kina Uhuru Kenyatta. Yeah, ameungana na watu wengi and Raila is a Luo in tribe and amefanya mambo mengi. Yeah. Raila was once a prime minister in Kenya. Yeah, while Kalonzo was the vice president. Yeah, so they did a lot of things that we can't just take them for granted. They did, those are for Kenyans, and for those who pay tax, they can relate what I'm saying. Yeah, any leader that is ako kwa post due to is participating in making Kenyans experience the best lifestyle ever. So Raila died, I think 1 week ago. Yeah, alikufa. Then according to what he said is that anafaa kuzikwa within 72 hours. Yeah, and he said that I'm dying, but greet my people. Yeah, I fought for Kenyans and let them remember me for whatever good thing I did and forgive me for whatever bad thing I did to them. Yeah. So Raila aliomba msamaha guys, nafaa mumsamehe, na akaomba mumsaidie. And then it's so sad how the Raila Odinga was buried. It is not good. Me personally sipendi unazika mtu unamnyonga matai, unaongeza kofia sijui nini. Even okay, I can't say that nakosoa serikali, but siwezi sema nakosoa serikali, but let the person rest in peace. So mvalishe tu simple, simple, yeah. Personally, when I die, I just want to be buried simply. Sitaki mambo ya kuvalisha sijui masuti, sijui uwekwe sijui wapi. No. Sifa na utukufu acha zimrudie Mungu. No, human being cannot be praised. Yeah, so Raila was disgusted with that, and Nuru Okanga attested that by saying that alitokewa na Raila usiku akamwambia hiyo kaburi ifukuliwe, wamfufue, wamzike tena upya, watoe hizo vitu zote. Anyway, thanks guys. Raila was buried successfully, and thanks to the support from the Kenya government and everyone who participated. Otherwise guys, Raila aliimbiwa nyimbo nyingi sana, and the highest population ever in a burial ceremony he was experienced when Raila died. Yeah, hakuna watu wengi, mtu mwingine ashaizikwa na watu wengi kama hao. Most of people from all parts of Kenya and all parts of the world attended that burial, and touching speeches were being given out. Yeah, and because of that, we can say that Raila is a legend. Yeah, or what can we say? You can say that Raila was a legend. Yeah. So on that day, our president Dr. William Ruto signed, I think four more rules, amended four more rules. Implemented, is it to implement? Yeah, implemented four more rules according to social media, cyberbullying, whatever. Yeah, vitu zote alipost akasema in case you, yeah, akapost akasema just in case you post anything that inaingilia serikali, the government has the right to delete it. So now we are just posting, tukiomba tusitafutwe and tusikosee serikali. Yeah, that's why I don't want to talk more about the government.
The government is always right. So, and leadership comes from God. So if you feel that the leadership is not good, just pray to God to give you the right leadership that you think is the can fit well. But according to me, politicians are always the same. Huyu mwenye unamwona mzuri sahii akiingia hapo si mzuri. So we just have to pray for the ones who are already there and used to that post. Waongoze vizuri, yeah. No one is good and no one is the best. No one can promise good lifestyle after entering there. So that's all guys. I'm very sleepy, nimetoka kazi, niko na usingizi. Thank you guys. That is all I can say about Raila Odinga, yeah. Otherwise, nawapenda sana, mbarikiwe na inshallah tukutane in the next video, yeah. Niko na usingizi sana. I've been posting on different social media, but I love YouTube most and TikTok, yeah. Goodbye. Nawapenda sana, mbarikiwe sana. Thank you for watching and sijui nitasema nini. Keep following me on TikTok, keep following me on Instagram, keep following me everywhere. Tupate watch hours bana. Guys, hamtaki nipate watch hours. You can watch, you can stream live, you can make this video be the most viral by sharing it everywhere. I know it's not easy listening for a 10 minutes video, just watching someone talking, but thank you for your support and you mean a lot to me. Yeah. Goodbye guys, and may God bless you so much. Goodbye. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. So guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you for subscribing. Asanteni sana kwa support yenu mmekuwa mkinionyesha since before mpaka saa hii. Yeah. So guys, nawashukuru sana. I'm recording this video to just welcome you to our new episode. Yeah, you can call it a new episode, kitu kama hiyo. Yeah. So guys, kutoka saa hii tushamaliza kurekodi mambo na wasanii, I don't know nini. So kutoka saa hii what we'll be recording will be about elimu ya nyota. Yeah, itakuwa elimu ya nyota, the zodiac signs, astrology, yeah, na pia how you can relate it to the date of birth, yani tarehe ulizaliwa ukirelate na nyota yako na zodiac sign yake, yeah. Hapo tutaongelea kina nyota ya ndoo, kina nyota ya mwagiliaji maji, haya, kuna mbuzi, kuna Leo ambayo ni ya simba, kuna ya bikira, kuna nyota ya kaa, kuna nyota ya mizani, kuna nyota ya ng'ombe, kuna nyota ya kondoo, kuna ya mapacha, Kuna nyota ya mapacha pia. Yeah, tutaongelea hizo zote, tuongelee tabia za nyota fulani, kila nyota tarehe mtu amezaliwa, majina yenye yanaanza na hiyo, yanaanza na herufi gani ya nyota hiyo, the zodiac signs and the astrology and yani hiyo elimu ya nyota total. So guys, switch on your notification button. I'll be recording one by one, one by one, then I'll compile it as one video at the end. Yeah, vile tu tulifanya ile ya kuhusu wasanii, we'll do this, we'll also do in this one. Yeah, itakuwa tu elimu deep, deep, deep discussion, at least kila mtu ajue nyota yake iko wapi and what he does, his character and what he's supposed to do, jinsi ya kusafisha nyota, vitu kama hiyo. Yeah, so this is a deep discussion indeed. So guys, welcome, keep subscribing, keep coming, keep coming. Kama kuna mtu ajui anything, you can just ask a question hapo tukiendelea. Yeah, so this will be at least a spiritual discussion at least. Yeah, according to me, I can see it a spiritual discussion because what we're discussing is what we're supposed to discuss, and ni mafunzo tu hapa na pale. Yeah. So kuna ya scorpion, hiyo ya nge, kuna hiyo ya kondoo dume, ushaona? And the first nyota yenye ya kwanza tutaongelea ni ya Leo, hiyo story ya Leo, hiyo venye iko related to jua, eh? Vile unafaa kufanya, how you are supposed to handle it, eh? The people you are supposed to date, inapatana na watu wa nyota gani, ipatani na watu wa nyota gani, ushaona? Yeah.
So guys, it is an interesting discussion indeed. Yeah, according to me, I think it's an exciting. I'm excited to start that discussion. Probably tutaanza kesho. Yeah, inshallah, Mungu akitujalia, na tutarekodi every day, every day a long video, probably 7 minutes, 10 minutes, sometimes 15 minutes. So usichoke kusikiliza Elimu ya Nyota coming soon. Yeah. So kama huja subscribe, just subscribe. We are watching. We are will come to start this episode. Yeah. So nawapenda sana guys, keep subscribing, keep coming, keep sharing my videos, keep watching my other long videos. Msichoke sana and supportini bana. I want to hit the watch hours at least and become one of the paid so content creators in Kenya. Yeah. Sitaki kutambiwa eti niambiwe, oh, you are recording videos and you are not paid, you are not being paid. No. I hate that such mocks. Yeah. So guys, otherwise nawapenda sana. BOSSMTOTO, if you want to communicate with me, my WhatsApp number is 01115354444. I updated my YouTube description. I also updated everything kwa YouTube, so you can just go and check on my description hapo, the links to TikTok, nime update pia, I guess, ukienda ukiangalia utaona. Yeah, my Facebook link, my YouTube link, my zote ziko hapo kwa YouTube. Yeah. So if you want to talk to BOSSMTOTO, you can just talk to him as you wish. Yeah. Other videos zenye tumepost huko nyuma mnafaa muwatch guys bana. Kwani hamtaki nipige jeki? Nipigeni support bana. Yeah. So sasa niko kazi mahali pengine, but it's asubuhi, so nafaa kutolewa. The one who is supposed to enter hajafika, unaona huko kote unafaa kuangalia. Nilitoka kule mahali, sasa niliwekwa mahali pengine, but thank God wherever I'm being placed, I can record a video, I can post for you. Yeah. So I thank God for that. That's grace. Yeah. So guys, thank you. Sina mengi. Shout out to my mom, shout out to my aunt mwenye amenitafutia hii kazi, shout out to anyone out there mwenye amenisupport. By the way, kuna watu wananisupport na kutuma pesa ya camera, and that's good. Yeah. So guys, thank you, and I do appreciate so much. Yeah. Yeah. So thank you guys, and nawapenda sana. So in conclusion, I just want to conclude with this one. Niwaambie kwamba if you feel you are low, and you feel you are broke, you feel like you can't make it in life, you feel like, yani ukisikia tu maisha imekutandika yako yote that you can't go past but that one, just persevere it. Yeah, wewe vumilia tu, vumilia. God is preparing something good to you. Cause me personally, kama ni kugive up, ningekuwa nili give up kitambo. First of all, the journey ya social media, ku create social media account si rahisi. Uta create account alafu zikatae kugrow, uanze ku give up. Unaona, mi pia nilisikia hivyo kitambo mara nyingi. So I just been sometimes unapata watu wanakuambia, sasa unadhani utafika wapi na hiyo YouTube channel yako jamani? Hata yenyewe itafikisha subscriber wawili. Hiyo nani unasikia tu ume give up, but social media si rahisi. Yeah, at least kama unasikia you got that urge of opening a YouTube channel, opening a TikTok account and Instagram account, just open it and leave the rest to God. Yeah, we piga content, yeah, we post, post. Yeah, goodbye. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO, yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Haijakuwa rahisi. Yeah. At least I can smile. At least now I can express my happiness to you. Yeah. So guys, leo nataka tu tukue brief. As usual, lazima tu ni explain my history. I should explain my history before I record the video. Lazima tu niwaambie who BOSSMTOTO is and what he does and what type of content anafanya. Yeah. So this will be the last video I'm recording about musicians. So I just want to talk about Kenyan musicians in brief. Yeah. Huko nyuma tumeongelea kuhusu Tanzania musician, tukaongelea kuhusu Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Diamond Platnumz, Mbosso. Yeah. Huko tumemaliza. Now I want to talk about Kenyan musicians in brief, the at large, yani, yeah.
And probably tuguzie kuhusu Ugandan musician kidogo tumalize. So BOSSMTOTO is a single parented boy. Ukiangalia kwa description yangu ya YouTube utaona nimeexplain who BOSSMTOTO is. My real name are Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo. I was born in Kitui, but nime grow up in Mbegani area huko Kwale County, mbele ya Tiribe. Yeah, ukifika mahali kunaitwa Tiribe Kwale County, huko mbele ndani ndani village kabisa. Huko ndo nimelelewa and na before tuende Mbegani we stayed in Likoni Mombasa for long. Nilisoma kutoka class 1, I guess, from class 1 to class 7. Those are 7 good years, and I did well. I tried my best in my educations. I tried in whatever. I was clever. I thank God I was clever, and I'm still clever. That's why I thought about opening this YouTube channel, and it's doing well. Yeah. So guys, tumekaa Mbegani, nimesomea Mbegani Primary School up to class 8. Nilipata 389 marks, 389 marks. I was called direct to Kwale High School, ambapo nilifanya from form 1 to form 4, and I got a B minus of 58 points. Yeah, B minus of 58 points with an A plane in a computer, A minus in geography, and I guess geography and what, sikumbuki vizuri hizo masomo zenye nilifanya. I remember B plus in CRE. Yeah. Sikumbuki zote. Yeah. So I did well, and I was called in Zetech University. I was called in Zetech University. Yeah, so guys, as I was telling you, nikaenda. So guys, as I was telling you, nikaenda Zetech University. I did Bachelor in Accounting Finance. Yeah, huko ndo niliitwa nifanye hivyo, watu wa KUCCPS waliniita nifanye Bachelor in Accounting and Finance. I did well. I got a second class honor lower. Yeah, not bad. Yeah, at least umetoka kwa class honor. Yeah. And from there nikiwa Ruiru, ambayo iko Ruiru hiyo campus. Nikiwa Ruiru nilifanya kazi na Bliss Bistro. I was also a teacher in Mbegani huko nikiwa nakuja ma TP hivyo. So after hapo kumaliza campus, the life was not easy. I had to come back to Diani, ambapo sasa niliingia kazi ya security. My aunt connected me and I'm still doing security. Yeah. So I don't hate this job kwa sababu inani build with some skills, alafu inanifundisha some things like perseverance, shaona, kukuwa mvumilivu. Yeah. So at least I'm gaining some skills here. I'm doing well. I'm associating with friends, socializing. Yeah, I'm making new friends. And please guys, kazi ni kazi, bora tu unajua mwisho wa mwezi unategemea kakitu, you are good to go. Yeah. So guys, that's all about me. I don't think if there's anything I've left. Oh, sikuchukua certificate yangu Zetech University still locked there kwa sababu I left with deni, niko na deni huko ya almost 10K. No, almost 20K. Yeah. 20,000 school fees, I guess. So if you feel like you can help me niende nichukue certificate yangu, it's good. My WhatsApp number, my call number, my M-Pesa number is still the same, 01115354444. I still have a dream of buying a camera. I still have a dream of becoming one of the greatest social media masters in Kenya. Yeah. So if you feel like you can support, bora tu hutaki kukuwa manager wangu, because I don't want a manager. Mimi sitaki manager. I know how managers una sign ma contract ngumu ngumu, when you become great nakuja na wanakufinyilia. Yeah. Alafu mwisho anachukua accounts. I know about these contracts and I hate them. And I hate contracts by the way. So guys, as I was telling you, I hate contracts. Sipendi contracts. Na sitaki kukua, sitaki manager. Yeah, personally I'm good when I'm like this. When I get the support from you guys, nikisha record video you watch. Au views kidogo tu amenitosha. I know one day nitapata views wengi. So let's go straight to the point yenye tulikuwa tuongelee leo kuhusu the Toxic Lyrikali, Wakadinali. Tunaongelea Toxic Lyrikali, Wakadinali, Bahati, Diana B, Willy Paul, Brooklyn Boys. I don't think if there is another artist. Otile Brown, Jovial, whatever. Mwenye atakuja kwa akili, kina Prince Indah, whatever. So tukianza na Toxic Lyrikali, he's a new artist from Kenya ambaye ameanza kugrow, is an upcoming, anafanya vizuri kwa social media. Yeah, anapiga vizuri ngoma za Kisheng. According to the old generation ataonekana ako nje, lakini the new generation imempokea vizuri and is heading almost 500K subscribers on YouTube, and that's great. Yeah, anapata views, anapata attention from those people, and that's all. Watu wanajitafutia unga by all means. Yeah, it's just a matter of hustling. Yeah. So Toxic Lyrikali anafanya vizuri, anapea watu wasanii wa Kenya challenge. At least they are working hard to be great. Kila mmoja anang'ang'ana aoshe Toxic Lyrikali, but kuna ngoma yake ya Backbencher, kuna ile Magnificent, kuna Chinje. Ngoma ni kali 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 tu, yeah, and he's doing great. Congratulations, congratulations Toxic Lyrikali. Aha, kuna Wakadinali, nyote mnajua Wakadinali. I hope mnawajua. Kuna ile ngoma yao inaitwa Balalu. Tire sinda sana kanyamo. Msupa mbona una haga bigi na ganji umekalia do. Kuna ile ingine nayo inasema, kuna part ingine na Munga inasema I know last time nilikosea but it will happen again.
Wimbo, wimbo, yeah.
Sasa kuna hiyo ngoma eti I hope So guys, iko hivyo about Wakadinali, wako na ngoma nyingi sana. Go and look, enda angalia tu historia ya Wakadinali nini, you'll just know what I'm talking about. Tukienda kwa Bahati, ako na ngoma nyingi, kuna ngoma nyingi sana za Bahati. I know mnaijua ngoma za Bahati bana, yenye ametoa na Bahati Miamor. Kuna hii yenye ametoa seti ya juzi, hiyo ngoma iko nje vibaya, lakini najua mtaipokea juu iko na nyash nyingi sana hapo, utawatch nyash, Twerking Masters, yeah. Alafu kuna Willy Paul mwenye ametoa ngoma ya juzi ile na Patelo na D, yeah. So at least pia yeye ana compete na Bahati. Then kuna Otile Brown is also doing well in his industry, anatoa ngoma kila usiku, kila mchana anatoa ngoma, yeah. Then kuna Prince Indah, Prince Indah na naye pia si mbaya. Kuna ile ngoma yake ilivunja mtandao, ilivunja history ile kunguru atavalishwe kizani atoka. Haya, kuna hiyo Jeraha, I mean, yeah. Kuna ile yake Aisha, Aisha, ile women na woman na Harmonize. Aha. Then tukitoka kwa huyo Otile Brown tunaenda kwa Prince Indah. Akona ngoma nyingi sana Prince Indah, yeah. And is doing very well. So guys, kuna wengine Nadia Mukami, kuna there are many, very many, many of them. Yeah. They are doing very well. Aha, mwingine ni nani? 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 Tell me guys, tell me. Nitajieni hao wasanii wa Kenya. Aha, kuna Bien. Yeah, Bien pia anafanya vizuri. Tukitoka kwa Bien tunaenda kwa Bien, tunajua ngoma zake All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. So tulikuwa tunaongelea Bien, ile ngoma yake All my enemies are suffering. Haya, na ngoma zake nyingine nyingi, Maisheri yake na Resta, yeah, ametoa ngoma nyingi, sitaja zote. Haya, tukitoka kwa huyo tunaenda kwa Susumila from Coast, kuna Trio Mio. Ah, Trio Mio maintain hivyo hivyo. Kuna Meja, kuna Brida, Big Baba, Dokudonjo, Dokudunda. Haya, kuna Big Baba, kuna Goditena, Asapa, kuna Soundcraft, kuna ule mwingine anajiita nani? So wasanii ni wengi Kenya. So what I can ask you guys, according to you, unadhani msanii yupi Kenya ako top kushinda mwenzake? Which artist from Kenya do you think that does very well than? Kuna Diana B ametoa ngoma Bibi ya Tajiri. Huh? Which artist from Kenya do you think that does very well than the other according to you? Drop your comment there down. Yeah. Kuna mimi pia nimetoa ngoma zangu, ukiangalia kwa YouTube channel yangu utakosa ngoma zangu, na ngoma zangu nimetoa nyingi tu. Yeah. So according to you, which artist do you think that does very well than the other in Kenya? According to me, naweza sema mwenye anafanya vizuri ni Willy Paul. Yeah, Willy Paul at least anaachilia ngoma kila siku na anajua kuzipromote. Yeah. Akiona kitu ina trend anatoa ngoma kuihusu. Which is good, it's allowed, that's marketing. Yeah. According to marketing skills, you are allowed to do anything. Bora tu na promote ngoma yako in the legal way. Yeah. And guys, social media inalipa. Guys, mi sijaanza kulipa na social media, but I know social media pays. And sahii hakuna kazi. Sahii hakikisha kitu unafanya, in whatever you are doing guys, just open any account, either TikTok, either YouTube or both, or Instagram. We post, post daily, post. Huwezi jua what will happen, what may happen, ukakuja tu ukaanza kulipa. Yeah, that's my advice. Sasa sahii kama sahii nimeamua kurekodi hivi juu nimeingia kazi, unaona? Yeah. In case this video goes viral, I don't know. In case you people choose to watch my video, in case it does well, because I have subscribers, I thank God. Subscribers sahii wameanza kugrow, we are heading 20K subscribers. Tutaenda tufike 100K subscribers, tuende, tuende na tuende na tuende na tukue. Yeah. So guys, in whatever you are doing, first of all, the first thing, thank God about the position you are in life. Unaona, accept yourself first. Acceptance is good. Then try to work extra hard. Think outside the box. What else can I do to bring, hata kama haitaleta impact sahi. For now, the impact will be small and you will be seen as a mad person ukifanya, but after a period of time, yeah, a period of time, a short period of time or a long period of time, whatever, yeah, bora tu you are struggling, you are trying, yeah. Just think, ni nani? Unaona kama Toxic Lyrikali ametoa ngoma, inategemea tu na nyota yako. Unaweza toa ngoma ikaenda viral, unaweza toa ngoma ikapata 2 views, unaweza post video ikaenda viral, ukapost video ikakataa kwenda, yeah. Unaweza post kuhusu Tanzania, ukapost kuhusu Kenya, ukapost kuhusu Uganda. In Uganda tunaweza ongelea Jose Chameleone. Chameleone is doing very well, yeah. Na anywhere, asitaki kuongelea nchi zingine, yeah. So guys, nawapenda sana and keep subscribing, keep subscribing to my YouTube channel. I thank you so much. Mi niko Diani Ukunda sahii, I'm working at the Crest Security Service. Niko huku side za Tangawizi karibu na Baobab Beach Resort huku, yeah. Mkifika huku Baobab na hata mkikutana na mimi kwa njia, just greet me, yeah. Mi nakaa hivyo, I think mnaniona. Yeah, hata nimejipost TikTok account iko na almost 115K, almost, I think that is 114.1K followers. That's great, yeah. And the videos are doing well. Per day you can have 2K views, and in every video that I post najiekanga huko mwisho. So you guys are familiar to me. It's just that pengine mnaniogopa or probably I don't look alike in kwa video zangu, I don't know. So guys, keep subscribing and let's meet in the next video. Goodbye. Thank you.